Hii ni news update ya Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Watuhumiwa wanaodaiwa kujihusisha na biashara ya kuuza miili yao, Dada Poa, wanakusudia kufungua mashtaka mahakamani dhidi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam Hassan Bomboko, kwa kile kinachoelezwa kuwa wamedhalilishwa kwa kuitwa Dada Poa sambamba na kuwekwa rumande kwa zaidi ya siku 5. Wakili wa kujitegemea Peter Madeleka, ambaye ni miongoni mwa mawakili wanaotetea watuhumiwa hao, ametumia ukurasa wake binafsi wa X, zamani ukijulikana kama Twitter, kueleza kuwa wateja wake wamemtaka kufungua shauri hilo mahakamani sambamba na kudai fidia ya shilingi za Kitanzania bilioni 36. Katika kutekeleza maelezo ya wateja wake, wakili Madeleka amesema kuwa anatarajia kufungua shauri hilo leo Alhamis ya Juni 20 ya mwaka 2024. Itakumbukwa kwa mara ya kwanza watuhumiwa hao takribani 36 wanaodaiwa kujihusisha na biashara ya kuuza miili yao, yani Dada Poa, walikamatwa kufuatia operation iliyoongozwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam Hassan Bomboko, ambapo Juni 19 ya mwaka 2024 walifikishwa kwa mara ya kwanza kwenye mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusomewa mashtaka yao. Hata hivyo, licha kukaa mahakamani hapo kwa siku nzima, watuhumiwa hao hawakupandishwa kizimbani kama ilivyotarajiwa. Badala yake walirejeshwa rumande kituo cha polisi Mburahati kabla baadaye usiku baadhi yao kuachiwa kwa dhamana, jambo ambalo limepokelewa kwa hisia hasi kwa wao wenyewe, marafiki wao, ndugu zao, jamaa na wadau wengine wa haki hapa nchini. Hii ndio news updates nilikusogezea, ni mimi Deus von Bismarck. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Stein TV.